E bwana, mambo vipi? I hope uko poa kabisa. Ni sisi wajibu wetu ni kuletea zile stories zote ambazo zinazidi kufanya vizuri na kuhakikisha tunakujuza kabisa ili wewe uendelee kuenjoy. Kwanza tukushukuru kabisa kwa kuendelea kutuamini na kutuchagua sisi, kwa sababu sisi ni watu wa muhimu sana ambao tunakuletea zile stories zote ambazo zinazidi kufanya vizuri sana. Ni story kubwa ambayo tunayo katika siku hii leo ambayo tunaenda kusogezea mezani. So story nyingine tena ni story tu ya mwanadada mrembo kabisa, ni African Beauty, African Princess ya, bila kumsahau kabisa Official Nandy ambaye amezidi kufanya vizuri sana kwenye game la muziki, kwa jinsi ambavyo anavyoimba, jinsi ambavyo alivyo. So huu ndio muonekano halisia kabisa wa msanii huyu ambaye amezidi kushine sasa hivi. Ameendelea kuonekana kushine sana, kuwa na mvuto sana, hasa kwa mashabiki ambao wanamuona. Wamekuwa wakituma comment mbalimbali kutokana na jinsi ambavyo alivyo shine, jinsi muonekano wake unavyozidi kuwa mzuri. So wengine wamekuwa wakiwaza vitu vingi sana, kwa nini Nandy anazidi kuwa mzuri kiasi hiki, au kuna kitu kingine ambacho anakitumia? No, Nandy amezidi kupendeza sana, kuwa shine kinoma noma hivi ni kwa sababu ya jinsi ambavyo alivyo na pesa. Pesa, so ukishakuwa na pesa tu lazima ushine na upendeze. Lakini pia ukiangalia Nandy pamoja na mpenzi wake ya Billnass, tukiwa walivyofunga ndoa, walivyooana, mpaka sasa hivi penzi lao limezidi kushine na hawajawahi kugombana. Hao ni wasanii ambao wanafaa kuigwa sana wasanii wenzao, kwa sababu mapenzi ya wasanii huwa hayadumu, mara nyingi huwa yanaachana. Tunamuona Harmonize pamoja na Posh Queen, skendo ambazo zinazozidi kuendelea mitandaoni, mara wanazinguana, mara wanarudiana. So mapenzi ya wasanii huwa hayadumu, lakini tunamuona Billnass pamoja na Official Nandy tukiwa walivyooana mpaka sasa hivi penzi lao linazidi kushine. So wanafaa kuigwa sana na wasanii wengine kwa jinsi ambavyo wasanii hao wameweza kuoana na wameweza kuishi vizuri, lakini pia kingine wameweza kupata mtoto na wanaishi fresh tu, hamna chochote kilichoharibika. So wanafaa kuigwa sana na wasanii wengine kwa sababu wengine wamekuwa hawadumu sana katika mahusiano, na mtoto wao pia wanamjali, wanampenda sana. Lakini Nandy ndio hivyo amezidi kushine, kupendeza kwa jinsi ambavyo alivyo. Nandy anapendeza sana na muonekano wake unazidi kuwa mzuri kutokana na pesa. Pesa ilivyo inazidi kumfanya aendelee kupendeza. Lakini ukiangalia pia Official Nandy ana muonekano fulani hivi, ana sura nzuri na wavutia sana mashabiki zake, lakini pia ana sauti yake fulani hivi nzuri amazing, akiwa anaimba hata kwenye the stage anawafurahisha sana na wakosha sana mashabiki zake. So muonekano anao, sura nayo, lakini pia pesa inafanya aendelee kushine, kupendeza. Na ukimwangalia Billnass pamoja na Official Nandy, mwenye pesa zaidi ya mwenzie ni Nandy. Nandy ana pesa nyingi sana kumzidi hata mume wake Billnass. Nandy ndo ana pesa nyingi. So mapenzi yao yanazidi kushine, kupendeza, lakini Official Nandy ndo hivyo, kila siku anazidi kushine, anazidi kupendeza, na hii ni kutokana na pesa ambazo anazo. Muziki umempa vitu vikubwa sana. Ukiangalia yeye anajua kuimba, anajua kutunga mashairi, vitu vyote anavyojua sana kwenye game la muziki, na ndio maana anazidi kushine, kupendeza, ni kutokana na pesa ambayo anayo Official Nandy. Ndio maana anazidi kushine na kuwa hivyo kama alivyo msanii huyo ambaye anafanya vizuri. Wewe una maoni gani kuhusiana na Nandy jinsi ambavyo alivyo, au unahisi kwamba kuna kitu kingine anaweza kuwa anakitumia ili ngozi yake endelee kupendeza kama hivyo ambavyo alivyo anavyoshine? Wewe una maoni gani? Unahisi kuna chochote kinachoendelea au hamna? Hebu tutumie maoni yako hapo, tutumie comment yako hapo na sitaipitia. Nikumbushe tu kama huja subscribe, endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za burudani. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana.